Jina langu ni Pastor Kim Joseph kutoka katika kanisa la CFF Christian Foundation Fellowship Kibiku. Kibiku iko karibu na Utawala Police Administration Police College, na Mungu awabariki sana. Mahali pale panaitwa Skyway, ndipo tuko nyuma ya Joey Apartment on the Skyway Road off Kibiku Road. Bwana akubariki sana ukiwa maeneo yale, tafadhali jiunge tu pamoja nasi. We preach Christ, we exhort Christ together, we glorify the name of Christ together. Amen. And today na kuuliza tu ingia pale Facebook Live, tuko live katika All Time TV. All Time TV tuko live pale, tafadhali chukua ile you broadcast and then you share it live. Even afterwards you can still share and let many be there to hear the word of God. Amen. Nina furaha kubwa kukuletea neno la Bwana na neno la Mungu li hai. The word of God is living and active. Hebrews chapter 4 verse 12. It is living and active, sharper than any double-edged sword. It penetrates to dividing the soul from the spirit, bone from the marrow, judging all the intents of the heart. Amen. Praise the name of the Lord. The thought life inaingia, neno la Mungu liko pale likiwa active and sharper than any double-edged sword. In Psalms 138 verse 2, the Bible says, as the prophecy goes, that God has established his word, ameliheshimisha neno lake kuliko hata zaidi ya jina lake. Yaani ukichukua jina la Bwana, all the name of the Lord and the word, you will get that the word God has exalted it more, magnified it more than the name. So neno la Mungu ni la muhimu sana, ndio maana lazima tulilete. And before everything else, we speak the word. And I want to talk about four heart conditions, four heart conditions of believers, watu waaminio katika Kristo Yesu, na hao ndio watakaoishi milele. Wengine wote hakuna kitu kama hiyo, unless you change and you join the believers' house of Christ. Praise the name of the Lord. There is no eternity with you, no matter who you are, no matter what you do, however prominent you may be, however famous you may become, however strong you are, however rich or wealthy you are, it doesn't matter even if you own the whole world, but you don't own Christ. You are not a believer of Christ Jesus. There's no eternity with you, with him, or forever, living forever, happily with God. Bwana Yesu asifiwe. You will live eternally in damnation. It is just as simple as that. So believe in Jesus Christ. Therefore, in the house of believers, them that are to live forever with God, we have some categories ambazo nazo pia ziko pale, na then kichungi kinakuwa zaidi cha kuchunga ni nani wale watakuwa na Mungu milele, kwa maana sio wote pia waaminio ama sio wote waniitao Bwana Bwana watakaorithi ufalme wa mbinguni. Not everyone that calls me Lord Lord shall inherit the kingdom of God. Not all. Jesus Christ was very keen because wale pia wako katika nyumba ya Bwana wana claim Jesus Christ is Lord, they need also to be very watchful ya kwamba wanaamini na kuamini vilivyo hitajika, how it is needed, how it is required of you as in the Bible, how God has stipulated it in the word. That's why Mungu ameliheshimisha neno lake zaidi ya jina lake, kwa maana kuliita jina la Bwana haitoshi. Kuliita jina la Bwana haitoshi. When you call upon the name of the Lord and you don't magnify the word of the Lord, you don't receive the word of God, you don't obey it, you don't obey him, that is, you don't apply it in your life, it is all in vain. That's why the word is very important, more important than the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Therefore, kile ambacho wewe unaitwa, wewe jina lako si la muhimu kuliko vile wewe unavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Ama kile ambacho wewe unakitoa. Unaweza kuwa jina lako ni nzuri sana, tamu kulitamka, hata linasikika ulimwenguni kote ni tajika. But what the substance you give out is the one that matters. What you give out through your mouth, through your actions, through your doings, through all your other characters, then it is the one that determines how we are going to base in you. Mwingine alienda kwa mtu akidhani ya kwamba jina la huyu vile anasikika, huyu ni mtu anasikika sana, lakini kwenda kwake kumsikiza ama kumwangalia, kumtazama hata matendo yake, kakuta kumbe ni mapoza kabisa, Ni matendo mabaya, matendo yaliyooza, matendo yasiyofaa. Kwa hivyo jina la Bwana Mungu analichukua vizuri sana na ni nzuri na ni la muhimu, lazima tuliitie. But his word, he honors it very much. That's why in the book of Matthew chapter 13, Jesus Christ gave a parable or parables about the word, the kingdom of God and the word. And in verse 1 to verse 9 tuko na mfano hapo aliotoa wa mpanzi aliyeenda akapanda mbegu zake. Alienda akafuruja, akabroadcast, akawachilia kwa shamba, akabroadcast mbegu zake. Na alipoachilia, Bible says, bila kusoma tu, labda utasoma baadaye, Matthew chapter 13 verse 1 to 9 and also from verse 18 to 23, yeah, I think 23, yes, ikielezewa maana yake, or in Luke chapter 8 from verse 4 kuelekea. Na Yesu Kristo akaelezea kuhusu huo mfano ambavyo mbegu mpanzi alizichukua akaenda akawachilia zile mbegu kutawanya, ni kama kutawanyisha hivi, hivyo. Very good. I want you to get that picture very clearly, ya kwamba hizo mbegu zinaachiliwa tu zinaanguka hivyo, lakini ni kuachiliwa kwa mpango, kwa sababu ni intention ya kupanda, ili ya kwamba mbegu hiyo ikipandwa ingie katika mahali panafaa, ikue, inenepe, ikue kitu ambacho kinaleta mazao. Na sasa Yesu aliposema huo mfano akasema akapanda, aka broadcast, mbegu zingine zikaanguka kwenye barabara ama kwenye njia, sijui Kiswahili nahitaji, lakini Kiingereza ni on the pathways. Na zilipoanguka kwenye njia, ndege wakakuja wakapekua, they pecked on the seeds, they ate them up, and therefore that expecting the seed to grow there and to bear fruit, no at all, not at all, there is nothing that will be gotten there. Then zingine zikaanguka kwenye the second class, zikaanguka kwenye udongo ambao uliokuwa ni rocky ground. Pana udongo lakini uko juu ya rocky places, stony places. So what happened? The seed fell there. Zilipoanguka hapo zilimea vizuri sana, yes, but hazikuendelea, maana mizizi haikuenda deep, ilienda tu shallow. Wakati jua liliwaka na kila aina ya upepo na kila kitu kinachoathiri mmea, ikakauka, ikaondoka, ikakufa, haikuendelea. Kisha ya tatu, mbegu ilianguka kwenye miiba, katikati ya miiba. Katikati ya miiba kuna udongo, lakini katika ule udongo miiba ile ilikuwa pale imekuwa michongoma hiyo, every sort of miiba, keyepo or whatever, kayafa. Na mbegu iliangukia huo udongo, yes, pale, lakini kumbe huo udongo umemeza vitu zingine, umefanya vitu zingine zimee ambazo ni za kuua mbegu ambayo ni mzuri, ambayo ni innocent, innocent, soft, so cool, haina maneno mingi, holy, lakini kwa sababu ya miiba katikati, iko katikati ya miiba, miiba ikainyonga, ikaidungadunga, it choked the seeds, the seedlings, and therefore there was no growth, there was no production of food for the plant, there was no continuance of the, and therefore bearing of fruit hakuna. Ya nne ni ile ilianguka kwenye udongo mzuri, a very good soil, fertile. The word good here katika kitengo hicho cha nne ni kwamba udongo mzuri, unasema udongo ulio wenye rotuba mwingi na ulio na conditions zote required for a seed to germinate, grow, become great, bear fruit, blossom flowers and bear fruit. Na hivyo ndivyo ilifanyika. Mbegu zilizoanguka kwenye udongo mzuri, ambayo ni intention ya mwenye mbegu, ni kwamba ilimea na ikakua, ikanenepa, ikamzalia mazao na akafurahia, akasema wow, praise the name of the Lord. Sasa hapa tuna vitengo vinne ambavyo vinaitwa the heart conditions, four heart conditions. Number one is the pathway heart. Pathway heart, mbegu iliyoanguka kwenye njia. Bwana Yesu asifiwe. Mioyo ya mwanadamu, moyo wa mwanadamu ni udongo, si njia, si mawe, si miiba, ni udongo.
Na udongo ule ni udongo mzuri, lakini uko na mambo ambayo umebebana, umesongamana nayo. It is going along accompanying it, inaenda pamoja na yao. Na hapo ndiyo tuna conditions nne za aina ya mioyo ambayo kila mwaminio anaweza kuwa ako katika moja yapo. Sijui wewe uko katika gani? Waweza kuwa katika kitengo cha kwanza, the pathway heart. Why pathway heart? The soil that is on the pathway heart. Nashindwa sana hii njia ni ya nini? Na nilipoangalia vizuri niliona hii njia, udongo huu uko katika njia ambayo ni mahali mapepo inapitia, ama ni njia ya vitu vinapitia. Hiyo ni nini? Wewe unafikiria ni nini? Ni watu? Hapana, ni njia ya mapepo. Mtu moyo wake ameweka hivi kwamba akona ni moyo mzuri, ni moyo Yesu, uko na udongo at least, lakini kumbe hapo ndipo mapepo inafanyia biashara zake, to and fro, passing here and there, ikitaka kwenda huku, ikitaka kufanya hivi, ikitaka kusema hivi, ikitaka iko pale. Hiyo ndiyo mapito yake. You need to be a watchful person concerning the condition of that heart, that you do not allow evil spirits, demons passing through all around you. Anger, bitterness, masengenyo, gossip, that is, matusi, kudanganya, kila aina ya vitu. All those evils represents a demon. Every evil sin, every sin represents a demon or demons for that matter. Praise the name of the living God. Sijui wewe unaruhusu demons gani? Wewe ni njia mapitio ya demon gani? Wakati mbegu imeanguka kwenye udongo wa moyo wako, inapata ya kwamba mahali pale ni kanyagio la miguu ya demons, ina transact, inapitia hiyo mbegu. Kile kinafanyika ni kwamba when the demons come along, they peck that seed and they take it away. That's why Jesus said, yeah, that when the birds of the air came and yes, they took away the seed. Bwana Yesu asifiwe. And therefore, let me read it in Matthew chapter 13 from verse 18. Verse 18, the Bible says, "Hear ye therefore the parable of the sower." Sikia basi maana ya mfano huu. Wakati mtu, when one hears the word, anaposikia neno la ufalme, neno la ufalme, sio neno la siasa za Kenya, sio neno la science, la sayare, Jupiter, Mars, Mercury, whatever. No, sio neno lingine bali neno la ufalme, the word of God, the word of the living God, and understand it not. Huyu mtu ni yule ambaye the wicked one anakuja kwake and catches away that which was sown in his heart. Analichukua kile ambacho kilipandwa kwenye moyo wake. Ulichukua neno vizuri sana, lakini kilichopandwa katika huo moyo, kumbe shetani akapata hapo, ndio mapito yake, akapita pale akakuja na akapita nayo, akapekua, akawacha kwamba hauelewi chochote. Praise the name of the living God. Kwa nini usijielewa chochote? Kwa sababu Satan is darkness. Demons is darkness. Ufalme wa giza ni giza itself. Praise the name of the Lord. And therefore, where there is no understanding, there is no light. So we need to be enlightened by the word of God and let the light shine in us, ili ya kwamba tupokee na to understand neno la Mungu vizuri. So this is he who that received the seed by the wayside. Now, therefore, what are we supposed to do ili ya kwamba tutoke katika kitengo hiki? We must open our hearts to God's word and seek understanding through prayer and faith. Bwana Yesu asifiwe. Seek to know and to understand through prayer and faith. Seek to understand the word of God through prayer and faith. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Therefore, open your hearts to God's word. Number one. Then understand. Understand it very well. Bwana Yesu asifiwe. Therefore, do not have that condition. That heart that is full of mapito ya demons or the pathway of the demons. Praise the name of the Lord. The condition number two is what we call as a rocky grounded heart. Ni moyo ambao uko juu ya mawe, meaning it will just be shallow. The seed fell on that soil or on that ground. What happened? Ilimea na ikawa ya kwamba ilipokuwa kidogo ikakosa kuendelea kwa sababu mizizi haiendi chini, yeah? Kwa hivyo ikakauka as a result of kujua ni kwa nini kwanza. Verse 20, But he that receives the seed into stony places, the same is he that heareth the word and anon with joy received it. Haraka sana anapokea hilo neno. Yule ambaye analipokea neno, alipokea mbegu katika stony places, mahali penye mawe, ni yule ambaye alisikiaye neno na kwa haraka sana, anon. In King James Version, this anon is immediately or very fast, quickly, immediately, with joy receives it. Praise the name of the Lord. Na hii wow, hawa wanasimamia wale kwanza wa msisimuko. Preach on, man of God, yes, come on. Ukiangalia sana wenye ushauri shauti hivyo, they get nothing. Praise the name of the Lord. Whatever even they get that small, inakuwa haina mizizi, ni msisimuko uliwapeleka. That's why even we preachers, we need to be very keen when we are preaching the gospel. Si msisimuko. Lengo lako preacher, lengo lako unayehubiri, ukisimama mbele ya watu, umati wowote ule, kanisani, mitaani, kwenye nyumbani, popote pale, simama uwachilie neno la Mungu, watu walishike, walichukue vile ambavyo Mungu anataka, sio kuwasisimua, kuwafurahi, wachengemke, utoke hapo ukisema, hey, leo anointing will flow. Hey, niliusikia upako umeflow nikahubiri kabisa. Watu wanachukua viti juu hey, hiyo bado. Angalia sana, yaweza kuwa hakuna neno lilikuwepo. Ni kama hii. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapokea neno linaanguka kwenye mawe, kwenye udongo wenye mawe chini yake. What happens is that he hears the word and immediately with joy receives it, yet, verse 21, has he no roots in himself, but only endures for a while. For when tribulation and persecution arises because of the word, by and by he is offended. Sikia, persecution, tribulation zikikuja, ananyauka kwa haraka. Hey, huyo ni wale watu wanasema, hey, niĩ ndangĩnjĩka ũguo. Ah, mimi hawezi nifanya hivyo, ataniona, atanijuta, atajua mimi, atajua hajui, atajua hanijui, ama atanitambua. Niye kunyona. Kwanza ukiona mtu anasema na kioshio, aseme ataniona. That one is on a rocky ground. That one is a believer ambaye chini yake hakuna udongo, ndio, lakini udongo chini yake mwamba. Neno la Mungu linasema usijilipishie kisasi. Neno la Mungu linasema wacha makwazo, usikwazike ovyo ovyo. Neno la Mungu linasema usiwe na linasema wakati wa persecution, tribulations, wewe usiwe wa kureact, usiwe wa kuchukua reactions, actions and acting back. That is the meaning of reaction. Yeah? Yani action yenye imekuja kwako na wewe una act back. Don't. Praise the name of the living God. Just simply understand the word of God. It says this and this. That is what exactly I'm going to do. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wenye ambao ni wa rocky ground heart, wazuri sana, ni wazuri sana, and they want to become good Christians, but there is a lot of hardness underneath, such that the root of the word, or the root of the seed, the root of the word will not go further. It will just be somewhere hapa tu juu juu, superficial. We call it a superficial layer. Hapa juu ya mchanga, hapa juu tu, chini ya huo mchanga ni mwamba. Kwa hivyo mzizi hauendi kutafuta maji na viini vingine vya kukuza. Bwana Yesu asifiwe. Ni chako wewe basi kufanya nini? Kutengeneza huo moyo. Therefore, a strong Christian life needs what? Deep roots through prayer, reading scriptures and trusting God during difficult times. Praise the name of the Lord. When difficult times comes your way, wakati nyakati ngumu zinakuja kwako, wewe ufanya nini? What do you do? How do you behave? What do you say? Eh? Unapofinywa, unatoa nini? Praise the name of the living God. Unapofinywa, wakati unafinywa, kama mango ikifinywa inatoa mango juice. Wow. Inakuwa mzuri sana. Ukiwa ndimu ukifinywa, inatoa ukali. Sasa kile kinachotoka ndani yako ndio kinatuambia wewe ni nani. When you are pressed, praise the name of the Lord. When you are hard pressed. Paul akasema, we have been hard pressed. I'm trading my sorrow. Even you have ever heard a song of that song. Trading my sorrow, trading my shame. We are persecuted, not abandoned, struck down, not destroyed.
Yeah, hard pressed all over, but not left out, not forgotten. Bwana Yesu asifiwe. You need to be very careful when tribulations and hardships come your way and persecutions, sufferings, kuingiliwa. Nyakati kama hizi kanisa tuna persecutiwa, kuna tukanwa watumishi wa Mungu, na wewe pia unaingia pale pia kutukanana, kuwatusi, kuongeza matusi juu ya matusi, ama kuongeza chumvi juu ya kidonda. Praise the name of the Lord. Are you going to behave like that? Take heart that is not of a rocky ground. Bwana Yesu asifiwe. Don't be that loose soil on that rocky ground. Amen. So you must be a strong Christian who will ever need deep roots through prayer, reading scriptures, and trusting God during difficult times. Number 3, a heart that has this condition among the thorns, heart. A heart that is, the condition around it is thorny bushes among the thorns. This person are whose hearts are crowned with worries, riches and worldliness or worldly desires. Praise the name of the Lord. Sikia, miiba kumbe inasimamia worries, masumbuko. Sasa kutaendaje? Kutatokeaje? Sasa tutafanyaje? Sasa tutamalizia wapi? Sasa sijui kutaenda. No. And then they are also surrounded by riches, crowned with worries, riches and worldly desires. Kutafuta kutajirika, kutafuta mali, unasahau kuhusu mambo ya mbinguni. Yeah? And Colossians 3:1-2 says what? Set your minds, wekeni mawazo yenu mbinguni, mahali ambapo Kristo yupo ameketi mkono wa kulia wa Baba. Set your hearts on things above, not on worldly things. Praise the name of the living God. Therefore, you need to be not a heart, to have no heart that is among the thorns. Remove those thorns. Chazi mzuri, kitu mzuri ni kuondoa hiyo miiba. And therefore, unajua these worries, riches and worldly desires, they cause these people to become spiritually unfruitful. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuambie, kama kuna kitu ambacho kinaharibu kuamini kwako, imani ndani yako, kutokuzaa matunda ndani yako kiroho, ni worries, anxiety. Philippians chapter 4 verse 6 and 7. Do not be anxious about anything. Do not be worried about anything. Anxious, anxiety, and worried about anything. But in everything, or make your request known to God in prayer and supplications with thanksgiving in your heart. And the peace of God, verse 7, and the peace of God that surpasses all human understanding shall guard your heart and mind in Christ Jesus. Worry causes you not to have peace and understanding. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. It will cause you to become spiritually unfruitful. Don't be that heart. Wacha mbegu yako ikuwe ya number 4, the good soil heart. Praise the name of the Lord. Maana ile ya kwenye miba, we must not allow money, fear, worldly pleasures take the place of God in our lives. We should not allow. Never allow money, fear, worldly pleasures. Pesa hukuja nazo duniani, ulitengeneza. Kwanza hukutengeneza ukiwa wa miaka 3 ama miaka 7 ama miaka 10. Ulitengeneza baada ya kukomaa. Kwa hivyo ulikaa hata bila pesa. Praise the name of the Lord. Mzazi wako alikuprovide. That is the scenario ambayo ni ya mbinguni. We depend upon the Father, Heavenly Father. Is a good picture of how God can provide for you no matter what. So don't let money take you away, drive you away, or take the word of God away from you. But stand knowing that God can provide. He can meet your needs according to his riches in glory. So there is a lot of riches that God has or have in heaven. He has a lot of riches. Bwana Yesu asifiwe. He is wealthy. In fact, the Bible says, Psalms 24, verse 1, heaven and earth belongs to him, or the earth and the fullness thereof belongs to him. Just paraphrasing. Praise the name of the Lord. And the world and everyone that dwells in there belongs to him. We belong to God. He is going to provide for you. Believe in him. Trust in him. Don't let money. Don't let fear. Fear of tomorrow. Fear mara nyingi ni about tomorrow. Fear of tomorrow, fear of death, yeah? Fear of Oh, sijui nini, dogi itaniuma, oh nini hiyo sasa, hizo zote ondokea. Uoga, ondokea. Worldly pleasures, hizi tamaa za ulimwengu, worldly pleasures, they'll always take you away and drive you away from the word of God, or let the word of God not grow. They will choke. They will not let the word of God become mature. Be a good soil. Number 4 is the condition of goodness. Soil that is full of goodness. This soil is those who hear God's word and understand it, obey it, and bear fruit in their lives. This is very important. I want to be that soil that understands God's word. They hear, number 1, hear the word of God. They understand, number 2, and number 3, obey it. And number 4, bear fruit. 4 very important components of a good soil. Hearing the word of God, understanding the word of God, obeying the word of God, and bearing fruit in their lives, in your life. Bwana Yesu asifiwe. So this, at the end of it all, is bearing fruit, which is the end result ambayo Bwana anatarajia kila mwaminio akuwe naye. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye atakuwa wa kubear fruit at the end of it all. The Bible says in John chapter 15 verse 8, Jesus Christ speaking and said that in this God is glorified, that you bear much fruit. Praise the name of the Lord. The Father is glorified in if we bear much fruit. Bwana Yesu asifiwe. Bear much fruit so that you glorify God. God wants to be glorified. And the end result for him to be glorified is bearing much fruit. And for you, ili ya kwamba upate kubear much fruit, lazima ukuwe unasikia neno la Mungu, unaliunderstand, unalitilia maanani, yani unalitimiza, putting it into practice, and then fruit definitely itafanyika, itatendeka. Praise the name of the Lord. Praise the Lord. So it is good to know that God wants us to have receptive heart, humble heart, and obedient, fruitful heart. God desires every believer. God desires that you, a believer, wewe unayemwamini Yesu Kristo, uliyeokoka, ukaweka imani yako ndani yake, anataka na ni mapenzi yake, you receive, you have a receptive heart, a humble heart, and an obedient, fruitful heart. Praise the name of the Lord. And in conclusion, I say, all these conditions, number 1, number 2, number 4, mioyo hiyo minne ambayo ilipokea neno la Mungu, ilipokea neno sawasawa. The same word was broadcasted. Kwa hivyo kanisani mnaweza kuwa mmeketi watu mamilioni, thousands, 20 ama 40 ama 50 ama 5,000 ama 10,000, na wote mnapokea neno. Hiyo mioyo yote iko hapo inapokea neno. The same word, the same word. And all grounds receive it. Wanapokea basi, na hiyo ground zote nne zinapokea neno lile lile moja. Ground ndizo sasa zina determine now the results was as per the condition of the heart. Matokeo ya ile mbegu vile ilianguka kwenye ule moyo, matokeo yake ni kulingana na condition ya ule moyo. Sijui wewe ni moyo wako unakaa namna gani. In the same way, God's word is powerful and we must prepare our hearts to receive that word and be productive. And in conclusion, I say, it is important to ask yourself, number 1, what kind of soil am I? Mimi ni udongo wa aina gani? Ama ni condition ya moyo wangu iko namna gani? Jiulize hivyo. Number 2, am I allowing God's words to grow in my life? Je, naruhusu mbegu ikue ndani ya moyo wangu? Kuna wengi sana hawaruhusu, na wengine wazuri wanaruhusu. Wanasema ya kwamba I need to persist in this word, to persist and commit myself to obeying this word, however tough it may seem to be. Ni imesema nisifanye uasherati na bosi wangu anataka nilale na yeye kazi, niongezewe mshahara na nipandishwe cheo. Haijalishi, ninakataa. Neno la Mungu limesema la. You know, that person is saying I want to Let the word of God grow in my life because I want to bear fruit. Number three, am I bearing fruit for the kingdom of God? Je, ninazaa matunda kwa sababu ya ufalme wa mbinguni? Je, ufalme wa mbinguni unapotafuta matunda ya kuweka kwenye store ya mbinguni ama barns, ile hizo storehouse, je, itapata? May we become good soil that produces a harvest for the glory of God. Amen. God bless you so much. And may me pray with you. Father, in Jesus' name, I bless the name of the Lord because of my brother, my sister, the believer in your word that has given his heart to you, that you may speak to it. May you bless them. May you keep them, Lord Jesus Christ, and give them, Lord, receptive hearts. And my Father, these conditions that choke the word of God, that refuse the word of God to grow in them, and also come and let the word of God be taken away by the devil. Right now, all those things and obstacles be destroyed in Jesus' name. Na wawe good soil katika jina la Yesu Kristo. Bless their hearts. Bless them, Lord. Them that are not born again, pray this. Lord Jesus, I need you. I pray, forgive me of all my sins. As from today, I change and I want to obey you and live as per your word. I will keep it and I believe in you as from now, henceforth and forever. In Jesus' name, I pray. God bless you. You are born again. Continue in him. God bless you. Shalom, shalom. My name is Pastor Kim Joseph from CFF Kibiku, karibu na Utawala Administration Police, mahali panaitwa Skyway, behind Joey Apartment, Skyway Road off Kibiku Road. God bless you. Shalom, shalom. See you next time.